Je, haujisikii kawaida katika sehemu zako za siri na haujui kwa nini? Hebu fuatilia sababu, inaweza ikakushangaza. pH ya uke wako ni kitu cha muhimu sana kwenye afya yako. Kwa kawaida, pH au mazingira ya uke wako inabidi iwe katika hali ya tindikali. Na kunapokuwa kuna mvurugiko katika hali hii kwa sababu kadhaa ambazo nitazitaja, kunaweza kusababisha ukawa haujisikii kawaida. Na mabadiliko haya ni kama kuwashwa, kujisikia maumivu. Dalili hizi zote zinaweza zikaashiria mabadiliko ya pH ya uke. Sababu zinazoweza kubadilisha pH ya ukeni ni pamoja na kujisafisha kwa maji mengi ndani ya uke au kutumia bidhaa kali, ikiwa labda sabuni zenye manukato au bidhaa zingine kali ambazo mtu anaweza akazitumia kusafisha ukeni. Hizi zinaweza zikabadilisha pH na kuleta dalili ambazo nimezitaja hapo awali. Pamoja na nguo za kubana, sana sana nguo za synthetic ambazo sio nguo za pamba, zinaweza zikasababisha au kuleta mazingira ambayo inazuia kupumua kwa uke na kusababisha mabadiliko kwenye ya pH. Pamoja na sababu zingine mbalimbali ikiwa msongo wa mawazo, ikiwa lishe na hata matumizi ya dawa za antibiotic ambayo mtu anaweza akazitumia bila kufuata ushauri wa daktari. Vitu vyote hivi vinaweza vikasababisha mabadiliko ya pH na kuleta dalili ambazo nimezitaja hapo awali. Sasa nikueleze namna za asilia ambazo unaweza ukazitumia kurekebisha pH ya uke. Namna ya kwanza ni pamoja na matumizi ya probiotics. Probiotics hivi ni virutubisho au ni vibakteria ambao ni wa kawaida ambao wanahitajika ndani ya mwili na kutengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya mwili kuweza kufanya kazi. Hata uke wanahitaji bakteria ambao ni wazuri kwa ajili ya kuweza kutengeneza pH ya tindikali na kufanya uke uwe msafi na uwe katika mazingira ya kawaida. Kwa hiyo mtu anapokuwa anatumia antibiotics bila kufuata ushauri wa daktari anaweza kubadilisha hii pH, na namna ya kuirekebisha ni pamoja na matumizi ya hizi probiotics. Namna ya pili ya kurekebisha pH kwa namna asili ni pamoja na kujiepusha na nguo za kubana au nguo za synthetic. Nguo za namna hii kama nilivyosema zinaweza zikasababisha kuzuia upumuaji wa sehemu za siri na kusababisha mabadiliko ya pH. Kwa hiyo tunashauri mtu kuvaa nguo zisizobana na nguo za pamba zaidi ili kuweza kuzuia mabadiliko ya pH ya sehemu za siri. Sababu ya tatu ni lishe. Mabadiliko unaweza kuyafanya kwenye lishe yako yanaweza kusaidia kufanya pH ya uke wako ikawa iko katika mazingira sawa. Kwa mfano, vyakula kama maziwa ya mtindi au hata vyakula kama mboga za majani, cranberry fruits, matunda ya cranberry au juisi ya cranberry. Vyakula vya namna hii vinasaidia kuweza kuweka pH ya ukeni ikawa iko kawaida na kuweza kuzuia hata maambukizi mbalimbali ambayo yanaweza kutokana na mabadiliko ya pH kwenye uke. Namna ya nne ni pamoja na kunywa maji mengi. Kunywa maji mengi kumethibitisha mara kwa mara kunaweza kuirudisha ile mabadiliko ambayo yanaweza katokea kwenye uke wako, yani nikimaanisha pH kurudi kwenye hali ya kawaida. Kwa hiyo tunashauri kunywa maji mengi, na mabadiliko madogo ya pH yanaweza kaleta tofauti kubwa kwenye namna unavyojisikia kwenye sehemu zako za siri. Kwa kumbuka, kama una dalili yote ambayo umeanza kuiona usipuuzie. Kama unaona vidokezo hivi ambavyo nimekupa kwenye video hii vina msaada, basi tuachie maoni yako, lakini pia unaweza ukawasiliana nasi ukiwa unataka huduma zaidi au kuweza kutafuta ufumbuzi zaidi kwenye hali ambayo unaisikia kwa kuwasiliana nasi na kuweza kuwasiliana na daktari au kuweka miadi kwa njia ya kupakua application yetu kwenye Google Play Store au App Store. Karibu sana kuweka maoni yako, usisahau kulike na kusubscribe ili kuweza kupata vidokezo vya muhimu sana kuhusu afya yako na afya ya uke wako. Karibu sana.